Mara baada ya Ufaransa, Uingereza, Kanada na Australia kulitambua taifa la Palestina, mengine zaidi yanatarajiwa kufuata mkondo huo. Lakini mataifa ya Afrika yanaichukuliaje Palestina kama taifa huru? Nchi nyingi za bara la Afrika zilitambua Palestina katika miaka ya 1980 baada ya kiongozi wa Palestina Yasser Arafat kutangaza uhuru wake mjini Algiers. Viongozi kama Thomas Sankara wa Burkina Faso na Nelson Mandela wa Afrika ya Kusini walihusisha mapambano ya Wapalestina na mapambano ya ukombozi wa Afrika yenyewe. Lakini kuna mataifa mawili ambayo hayajalitambua taifa la Palestina kutoka barani Afrika. Taifa la kwanza ni Kameruni. Taifa hili la Afrika Magharibi lina uhusiano wa karibu na Israel, huku sababu kubwa inasemekana ni kuwa Israel inaiona Kameruni kama moja ya washirika wake wakuu barani Afrika, na hivyo Kameruni haiwezi kuvuruga uhusiano wake na Israel kutokana na sababu za kidiplomasia. Israel imechangia na inaendelea kuchangia kwa kiasi kikubwa kulinda utawala wa Kameruni. Israel imeipa mafunzo ya kijeshi vikosi maalum vya Kameruni na inaidhinishwa kuwa inashirikiana na kitengo maalum kinachotoa ulinzi wa binafsi kwa rais. Uhusiano ambao Kameruni imedumisha na Israel pia umeileta Marekani kuwa karibu nao kwa kuwa mshiriki wa karibu sana wa Israel katika nyanja zote. Msimamo wa Kameruni kuhusu Palestina pia huenda umechangiwa na mapambano yake yenyewe. Msimamo wa Kameruni kwa kiasi kikubwa umechukuliwa kimya kimya kwa tahadhari. Taifa lingine ambalo ni la pili ni Eritrea. Taifa hili la Eritrea linahusishwa moja kwa moja na kile ambacho wanaamini Palestina ingewasaidia katika kutafuta uhuru wao wakati wanapambana ili kuwa taifa huru, lakini Palestina haikufanya hivyo, na ndio sababu ambayo mpaka sasa Eritrea haijathibitisha kulitambua taifa la Palestina. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.